Wakazi wa Likoni wanaokaa katika shamba la Waitiki huenda bugdha yao ikafikia kikomo baada ya serikali kuweka mikakati ya kutafuta tatizo ama kutatua tatizo linalozunguka shamba hilo. Hivi majuzi Rais Uhuru Kenyatta aliandaa mkutano na mwenye ardhi hiyo Evanson Waitiki katika ikulu ya rais katika jitihada za kutatua mzozo huo. Hii leo kaimu waziri wa ardhi Fred Matiang'i amesema kuwa zaidi ya watu 100,000 wanaokaa katika ardhi hiyo watapata vyeti vya umiliki wa ardhi ndani ya wiki 3 zijazo. Oscar Ochieng anatuarifu zaidi.
Shamba hilo lenye ekari 930 limekuwa likizozaniwa na mwenyeji huyo Evans Waitiki pamoja na walowezi hao kwa muda mrefu sasa. Fred Matiang'i amesema kuwa jopo kazi maalum limeasisiwa ili kuhakikisha shughuli hiyo ya kuwapa hatimiliki wakazi hao imeharakishwa baada ya serikali kutia sahihi mkataba kati yake na Waitiki.
Hawa watapiga kambi hapa na kazi itaanza mara moja ili tutoe vyeti vya kumiliki hizi plot zote za Waitiki. Hiyo ndio amri ya rais na ndio nimeleta hapa kwenu siku ya leo.
Waziri huyo ameongeza kuwa shughuli ya usoroveya na kupiga ramani shamba hilo itaanza mara moja, huku ikiwahusisha washikadau mbalimbali wakiwemo masorovea kutoka katika kaunti ya Mombasa.
Tutakae keti chini na kamati yenu. Mipango yetu yote tutafanya pamoja na kamati yenu, ile kamati ambayo mmeteua. Kwa hivyo kazi inaanza leo. Tutatumia teknolojia ya kisasa kwanza, kwa sababu tutafanya aerial survey na satellites. Hiyo ndio itatusaidia tuende haraka. Alafu baada ya hapo tutakuwa na masorovea wa kutosha ambao watathibitisha kwamba zile picha tuko nazo kutoka kwa satellite na beacons mahali siko zote ni sawa.
Wanaopania kuchukua fursa hiyo na kuigeuza kitega uchumi wamepewa onyo, kwani serikali imeweka mbinu ya kukabiliana na swala hilo.
Details zote za wale ambao watapewa vyeti vya kumiliki mashamba will be available on the electronic platform, mpaka ID card na picha yako na kila kitu. Na tutakuwa na database ili ukitokea wakati mwingine tunajua wewe tulikupea cheti cha kumiliki shamba Likoni, alafu ukatokea huko.
Ni hatia mtu yoyote kuuza shamba aliyopewa na serikali ya makao yake. Maana ya settlement scheme ni kwamba huna makao, unapewa makao. Sasa makao yako ukiyauza utakwenda wapi?
Serikali ya kaunti ya Mombasa imeitaka serikali ya kitaifa kujitahidi kuhakikisha masuala ya ardhi Mombasa yametatuliwa, huku ikitaja kujitolea kuunga mkono hatua zozote za kumaliza mizozo hiyo.
Na tutaendelea kushikana pamoja tuhakikishe swala hili tumelimaliza.
Tujenge maskuli ya sawasawa, tujenge mabweni ya skuli. Tukikaa hivi tuache kuongea mambo haya haya ambayo tumeongea miaka nenda miaka rudi.
Mbunge wa Likoni Masud Mwahima ameapa kuendelea kushirikiana na serikali ya kitaifa kuhusiana na masuala ya maendeleo ikiwemo kutatua mizozo ya ardhi katika eneo bunge la Likoni. Oscar Ochieng, Pwani TV, habari za Mwambao.